Taarifa mpya zimeendelea kujitokeza kufuatia kile kinachoendelea katika msitu wa Shakahola na kanisa la mchungaji Mackenzie. Inasemekana kuwa wachungaji hao wawili waliratibu na kufanya kazi pamoja katika biashara hii chafu. Hii ni baada ya ripoti iliyotolewa na mkaguzi mkuu wa mchezo wa siri nyuma ya biashara hii. Bwana Munene alisema kuwa Ezekiel anadaiwa kuwa alikuwa akipokea pesa kutoka kwa baadhi ya wahasiriwa walioingia katika kanisa la Mackenzie kufunga hadi kufa. Inasemekana baada ya Mackenzie kuwashawishi waumini wake kuuza kila kitu, pesa hizo zingetumwa kwa mchungaji Ezekiel kabla ya endelea kufunga. Haya ni madai ambayo huenda yakamwingiza Ezekiel kwenye matatizo makubwa, licha ya kwamba alisema biashara pekee aliyofanya na Mackenzie ni wakati wa kununua skrini yake. Uchunguzi bado unaendelea, pamoja na madai kwamba Ezekiel pia alihusika katika uuzaji wa viungo vya binadamu. Hili ni jambo ambalo halijathibitishwa, lakini uchunguzi unaendelea. Kama unavyoona kwenye skrini yako ni chapisho mtandaoni likisema hivi: Munene said that EzekielOdero, a high-profile televangelist who was arrested last month in connection with the same case and granted bail on Thursday, had received huge cash transaction allegedly from Mackenzie's followers who sold their property at the cult leader's bidding. The Nairobi court ordered the authorities to freeze more than 20 bank accounts belonging to Odero for 30 days. A total of 112 people have so far been confirmed dead, Professor Kindiki said Tuesday. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, jihisi mwepesi kushiriki maoni na mawazo kwenye sehemu ya maoni hapa chini.